Roho yake mahali pema peponi. Lakini swali ambalo nije nalo kwako ni kwamba utamalizaje maisha yako hapa duniani? Mwenzetu ametuacha, amemaliza mwendo wake salama, lakini wewe katika maisha yako, je, utamalizaje safari ya kwako ya hapa duniani? Maisha yako utayamalizaje? Na kuna watu wengine ambao unakuta wanatafuta vitu vingine. Maandiko ya Mungu anasema ni heri wapo duniani utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, maana unapoutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote utazidishiwa. Hajalishi wewe ni mgonjwa, Mungu atakuponya kwa sababu unautafuta ufalme wa Mungu aliye hai. Hauna haja ya kutafuta kuwa na shepu nzuri, wala hauna haja ya kutafuta umbo namba 8, wala hauna haja ya kutafuta kuwa handsome kwamba ninataka wanaume wanipende, ninataka sijui mabinti wanipende, lakini natakiwa utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Unapoutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote utazidishiwa. Mahali hapa duniani ni muda ambao hautaishi kwa muda mrefu sana, yaani utaishi kwa muda kidogo sana, kwa sababu mbele yako kuna hukumu. Kwa hiyo ni heri maisha yako ukayatengeneza utakapokuwa hai. Maisha yako hayana maana kama hauna Yesu katika maisha yako, wala uchumi wako hauna maana kama hauna Yesu, wala watoto wako hawako salama kama hauna Yesu. Maisha yako ni bure kama hauna Yesu. Ukiwa na Yesu katika maisha yako utakuwa salama, na hata kama ukifa utaenda kumsifu Mungu katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo ni heri ukautafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hauna haja kutafuta mambo mengine, una haja kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, maana hivyo vyote vimefichwa. Unapoutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, unapoutafuta Mungu na mengine unazidishiwa, kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Katika dunia hii kuna majira ya kufa na kuna majira ya kuwa hai. Kuna majira ambayo utapaka mafuta na utapendeza kabisa. Kuna majira ambayo utapiga perfume na itanukia vizuri. Kuna muda ambao ukipiga mirufi mabinti kweli watakufata, na kuna muda utakuwa handsome kweli. Yaani unapotazama, unapotabasamu namna hii, watu wanasema huyu mtu ni handsome kweli. Lakini kuna muda ambao utakapofika mifupa yote itakakamaa na ngozi itakakamaa. Utakapotabasamu wanasema hivi anataka kulia au anataka kufanya, kwa sababu ni wakati wa kuzeka umefika. Tabasamu sana utakapokuwa leo, lakini kuna majira ambayo utakufa. Hayo majira utakapokufa ni muda ambao inabidi utafakari, je, utakuwa wapi? Maana maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo ni heri ukatengeneza maisha yako utakapokuwa hai. Unapokufa hauna nafasi ya kutubu, lakini ukiwa hai una nafasi ya kutubu. Nguvu ya msalaba ipo kwa wale wote ambao wanamwamini Kristo, wale wote ambao wanamwamini Mungu. Kwao ni nguvu ya Mungu na ni neema ya Bwana kwenye maisha yao. Hata kama kuna mambo yanasumbua, unapomkabidhi Yesu maisha yako, mambo yote Mungu anarekebisha. Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua ni kitu gani ambacho kinakutesa, lakini unapompa Yesu maisha yako, huku ni salama kabisa. Kwa Yesu ni salama, hakuna shida yote ambayo itakupata. Na Yesu akabaki anakuangalia namna hii. Hata kama ndugu yako amefariki, yupo Yesu ambaye ni mfariji, ambaye anafariji kweli. Yeye haangalii maisha yako, haangalii wewe ni maskini, haangalii wewe ni tajiri. Unapompa nafasi anakufariji kweli kweli. Hajalishi wewe ni mgonjwa, atakupa faraja ya kweli. Kwa hiyo ni heri ukawa na Yesu kwenye maisha yako. Hauna haja ya kutafuta waganga wa vienyeji, hauna haja ya kutafuta vitu vingine, una haja ya kumtafuta Yesu kwenye maisha yako, maana yeye ni yote ndani ya yote. Anasema ni niko ambaye niko. Tafsiri ya niko ambaye niko, maana yake ni maana ya kwanza ni kwamba mimi ndimi na nipo popote, ninaweza kufanyika kuwa chochote unachotaka niwe. Hauna haja ya kwenda kutafuta kwa waganga mali, una haja ya kumkabidhi Yesu maisha yako. Hauna haja ya kutafuta mali kwa waganga wa vienyeji, hizo mali zitakutesa na zitakuua, lakini utakuwa salama kama ukiwa na Yesu kwenye maisha yako. Maisha yako is nothing if you have no Jesus in your life. Maisha yako hayana kitu kama huna Yesu kwenye maisha yako, lakini ukiwa na Yesu, yeye ni uzima na yeye atakusaidia katika mambo magumu na mazito usiyoyajua. Kwa hiyo maisha yako ni yenye maana unapokuwa na Yesu. Biashara yako ni ya maana ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu maisha yako ni ya maana sana. Hauna haja ya kutafuta vitu vingine, mtafute Mungu kwanza. Kuna majira ya kuwa hai, kuna majira ya kuzaliwa kuwa kachanga, kuna majira ya kuwa mtoto, kuna majira ya kuwa kijana, kuna majira ya kuwa mzee na kuna majira ya kufa. Huo muda utakapokufa, jiulize utakuwa wapi wewe, utakuwa wapi maisha yako? Maana maandiko ya Mungu anasema baada ya kufa ni hukumu. Jiulize sana, nikuachie swali, utamalizaje dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Tusaidie Mungu, tutafakari vema tutamalizaje katika ulimwengu uliojaa shida, matatizo, laana na mikosi. Tusaidie Bwana, tutafakari vema, tutafakari vema ya kwamba tutamalizaje. E Bwana, kaendelee kutufariji kwa kipindi hiki cha maombolezo ambacho tutakuweko mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya tarehe ya kwanza ya mwezi wa 12. Ninaomba ulinzi Bwana kwa ajili ya familia ya kina Mwanyangala. Ninaomba Bwana ukainua mtu ambaye umemkusudia kuchukua nafasi ya Roda Mwanyangala ambaye Bwana ametutoka katika ulimwengu huu. E Bwana, kainua wale watu ambao wamekusudia katika majira na nyakati hizi. Nipo kinyume na nguvu zote za giza, roho za mauti kabla ya wakati zisipate nafasi kwenye maisha yao. Ninakemea roho za mauti kwenye malango ya familia hii, ninakemea roho za mauti kwenye malango ya ukoo huu, ninakemea roho zote mbaya, roho za magonjwa yaliyoshindikana hazina kibali wala mamlaka. Shetani nyamaza kimya kwenye malango ya familia hii, shetani nyamaza kimya kwenye malango ya ukoo huu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuita uliye amani na upendo na furaha, katika jina la Yesu, amen.